Siku ya leo NECTA wameweza kutoa matokeo ya darasa saba kwa wanafunzi waliofanya mtihani 2024, yani mwaka huu wameweza kuachia matokeo yake. So kama wewe ni mzazi au ni mwanafunzi ambao ulikuwa umefanya huo mtihani na ulikuwa unatafuta njia kwenda kuangalia hayo matokeo, basi siku ya leo ndani ya Gabizo Tech tumekuandalia video ambayo ya maelekezo ambayo inaelekeza namna gani ambavyo unaweza ukatazama hayo matokeo. Sasa kama ndo mara ya kwanza kabisa umefungua video yetu, basi hakikisha uko nasi kwa kusubscribe channel hii, kisha una like na kuachia comment yoyote sehemu ambapo haujaelewa. Sasa namna ambavyo unaweza ukaangalia matokeo moja kwa moja, unaingia katika browser unatumia, maybe unatumia Google Chrome, Firefox, Mozilla, Opera Mini, Phoenix, browser yoyote ile. Then ukishaingia sehemu ya kusearch, andika hivi, andika NECTA, andika NECTA like this, then search. Yeah, utasubiria load, then NECTA itakuja ya kwanza kabisa. Napenda uandike NECTA kwa sababu kama utaandika NECTA utaweza kuangalia matokeo bali pasipo wasiwasi. So utaklik NECTA, then kama hivyo ita load, then itakuja kama hivi. Ikija NECTA kama hivi, utakuja sehemu hii hapa chini ambapo utaona news. Kwa news ambayo tarehe 29 siku ya leo matokeo ni haya hapa. Lakini kama utafika umefungua video hii umechelewa, news utaiona. Utakuja sehemu ya vidoti vitatu hapa juu, then utaklik hapo. Ukiklik hapa itakuja, lakini sasa mtandao unasumbua, ngoja tuende chap chap. So hapa utakuja sehemu hapa ya NECTA tarehe 29 utagusa matokeo. Then ukishagusa itakuja kama hivi. Ikija kama hivi itakuja shule zote zilizopo, I mean itakuja mikoa yote iliyopo hapa nchini Tanzania. So utachagua wewe mkoa gani ambapo mwanafunzi au kijana wako amefanya mtihani. Mfano mimi, kijana wangu amefanya mkoa wa Tanga, so nitaklik Shinyanga hapa, huu ni mfano tu. Then italodi. Ikija zitakuja wilaya za zilizopo hapa Tanga, zilizopo Shinyanga zote. Ni mfano nitachagua Kahama, itakuja hapa. Then ikishakuja Kahama zitakuja shule. Sasa hapa utaenda kuchagua shule ambayo mwanafunzi amesoma. Ukiklik yoyote ile ikija, italodi na kuletea haya ndo majina ya wanafunzi wote waliofanya mtihani. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatazama matokeo ya darasa la saba mwaka huu.